Habari, naitwa Mwalimu Mtarisi, ni mwalimu wa Kiswahili. Kama utakuwa tushaanza kufuatilia vipindi vilivyofuata kwenye sura zingine zingine, basi itakuwa bado sio mgeni kwako. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na somo letu la Kiswahili leo tutaendelea kwenye sura ya 8. Hapa sura hii ni ya 8 ambayo ni wanyama wa porini. Sasa kwenye sura iliyopita tulijifunza sana sana kuhusiana na wanyama wafugwao, tukawataja mpaka kwa majina, tukataja faida zao ambazo binadamu tunazipata kupitia hao wanyama. Lakini sasa katika sura hii ya 8 tutajaribu kuangalia kinyume chake, wanyama pori, wanyama wa porini. Na tunaposema wanyama wa porini ni wale wanyama ambao wanaishi porini, ambao hawafugwi na binadamu. Na inawezekana ukuta hawa wanyama wengine inawezekana ukakuta mpaka wanakuwa hatari kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo tutakuja kuwaangalia. Katika sura hii utajifunza kuhusu wanyama mbalimbali wa porini. Utataja majina ya wanyama utataja majina ya wanyama na sifa za kila mnyama ambaye unamfahamu wewe anaishi porini. Pia utasoma, utamsimulia na utaandika hadithi kwa mtiririko sahihi wa matukio. Kwa hiyo kitu cha msingi kwenye sura yetu hii tunahakikisha tuwafahamu wanyama pori, wanyama ambao hawafugwi na binadamu. Kwa hiyo hapa tutawataja hao wanyama, lakini pia tuhakikisha kwamba tunafanyaje? Tunafahamu faida na hasara za hawa wanyama ambao wanaishi porini. Lakini pia kuna maswali hapa kama ilivyo ada, kama ilivyo ada hapa tunaenda kwenye swala zima la kufikiri. Unapaswa ufikiri wewe mwenyewe. Swali la kwanza, je, ulishawahi kuwaona wanyama wa porini? Hii sio potini, maana yake ni porini, kwamba ushawahi kuwaona wanyama wa porini. Lakini kitu cha pili, uliwaona wapi hawa wanyama porini? Lakini pia baada ya kufahamu hawa wanyama kwamba je, unawafahamu, ushawahi kuwaona, ushawahi kumuona mnyama yeyote kabisa kwa macho kabisa kwamba bwana yule ni mnyama pori anaishi porini? Na kama ulimuona huyo mnyama, ulimuona wapi? Hayo ni maswali mawili ambayo unapaswa uyafikiri na uyatafakari kwa kina, na nafikiri utapata majibu mazuri kabisa kuhusiana na haya maswali kidogo au chemsha bongo ambazo zinakutaka wewe mwanafunzi uweze kufikiri. Baada ya hapo sasa utasoma hii habari, lakini kabla hujasoma hii habari nataka nizungumze baadhi ya mambo kuhusiana na hii sura yetu ya 8, kwa maana wanyama pori. Wanyama pori hawa ni wanyama ambao hawaishi na binadamu, wanaishi maporini, wanaishi misituni. Kwa maana hawa hawana ukaribu na binadamu. Na mara nyingi kuna baadhi yao wengine inawezekana wanakuwa hatari kwa binadamu, lakini wengine pia huwa wakimwona binadamu wanakimbia, kwa maana hawafungamani na binadamu. Hakuna shughuli yoyote ambayo binadamu anaweza akawafanya akawatumia hawa. Mara nyingi wanakuwa mbali na binadamu, na ndio maana hata ukimkamata huko porini huko ukamleta kijijini au mjini, huwa anashangaa sana, kwa sababu yeye hajazoea kuwa karibu na nani? Na binadamu. Kwa hiyo hao ndio tunaita wanyama wa porini. Na mfano sasa tukianza tu kuwataja, kuna simba, chui, fisi, mbwa mwitu, farasi, pundamilia na mfano wa wanyama wengi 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 mno ambao wanafanyaje? Wanaishi porini. Kwa hiyo hapa kila mnyama ambao unamfahamu wewe ambaye haishi porini, kumrazi, yule kila mnyama ambaye anaishi porini, basi huyo ndo mnyama pori.
Lakini pia nataka nitoe angalizo, kuna wanyama wengine ambao hawaishi porini, lakini pia hawaishi wapi? Hawaishi nyumbani. Wanaishi wapi? Unawakuta wanaishi baharini. Baharini pia inawezekana ukuta mnyama pia mwingine anaishi kule, au anaishi kwenye chanzo kingine chochote kile cha maji. Inawezekana hata isiwe wapi? Isiwe baharini. Inawezekana ikawa kwenye mto, kuna sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa tukusudie hapa hawa wanyama pori, wale wanyama ambao wanaishi misituni. Kwa hiyo ukitoka hapa hata ukienda hifadhi ya Serengeti kule utawakuta hawa wanyama ambao tunawazungumzia. Sasa katika sehemu hii kuna kama kawaida tunaendelea na ufahamu. Utasoma hiki kifungu cha habari. Baada ya kusoma sasa utajibu maswali yafuatayo. Naona hapa kuna tembo, ndani yake humu hapa na wametajwa kama miongoni mwa wanyama ambao wanaishi wapi? Wanaishi msituni. Lakini pia kuna picha hapa ambapo ipo inajaribu kuwaonyesha hawa wanyama pori. Mfano hapa tunamuona kuna tembo, lakini pia tunaona kuna kifaru hapa, kuna simba, lakini pia huku nimemuona kuna swala ambaye pia anaonekana hapo, kuna nguchiro na mfano wa wanyama wengine ambao hata hapa hawajaonekana, lakini sharti tu kama wanafugwa, kama sharti kama hawa wanyama wanaishi porini, basi watakuwa ni miongoni mwa wanyama pori. Kwa hiyo baada sasa ukishasoma hiki kifungu cha habari utajibu ukisoma hii hadithi au hiki kifungu cha habari utajibu maswali yanayofuata baada tu ya kusoma hii habari, ambayo ni zoezi la ufahamu kama linavyoonekana hapa. Jibu maswali yafuatayo kutokana na hadithi uliyosoma. Swali la kwanza, nani alikuwa mfalme wa wanyama? Tunaona kwamba kama umesoma kwenye ile habari utamfahamu kwamba mnyama yupi ambaye alikuwa ni mfalme wa wanyama. Lakini pia tunakuja swali la pili, mfalme alimwita nani kutoa tangazo la mkutano? Kwa hiyo mfalme ambaye alimwita mnyama yupi ili aweze kutoa tangazo la mkutano? Kama umesoma kwenye ile habari utajua pia, siwezi nikasema kwa sababu pia lazima na wewe ujipime kwamba umeielewa ile hadithi ili uweze kujibu haya maswali. Lakini swali lingine, mnyama yupi ni mrefu kuliko wanyama wengine? Kwa hiyo utakuja kuona kama ni mnyama yupi ambao unafikiri wewe ni mrefu kuliko mnyama mwingine. Ukisoma kule zimeelezwa sifa za wanyama hao. Lakini pia nani alitoa wazo la kulima shamba? Kwa hiyo kama utakuwa umesoma kule utapitia haya maswali yote. Na swali la pili kama ilivyo ada ni swali au zoezi la pili ni la msamiati, kwa maana kuna maneno hapa ambayo ni tangatanga. Utatunga sentensi kwa kutumia neno tangatanga. Kuna kufinyanga, alimfinya. Kwa hiyo utatunga neno kama hilo, sentensi kwa kutumia neno hilo. Neno lingine ni shagalabagala. Shagalabagala ni miongoni mwa maneno ambayo unapaswa uyatungie sentensi. Hali kadhalika kuna msusi, kuna stafu, kuna ning'inia, na la saba ni rutuba. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maneno ambayo unapaswa uyatungie mifano, uyatungie sentensi. Lakini hali kadhalika kuna methali hapa ambazo unapaswa uweze kuzijaza hapa. Ya kwanza, ndege mjanja, na hii inakusaidia kama mfano, ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu. Methali zingine kuna tamaa mbele, utamalizia. Lakini pia deshi hajikuwai. Methali nyingine yavutia heri. Nyingine usipoziba ufa, na nyingine si vyote ving'aavyo, utamalizia hapo mbele kama hizi methali. Tena ni methali zinafahamika kabisa, na hizi tunazisikia hata nyumbani watu wanazitumia. Lakini pia utategua sehemu ya vitendawili, kwa maana utategua vitendawili vifuatavyo. Kitendawili cha kwanza, daima hunifuata nyuma, nikimfuata hunikimbia. Utasema ni nini? Na tunaposema vitendawili kwamba haya ni maswali yanayoulizwa ili yaweze kuteguliwa na yanahitaji uelewa sana.
Na kufikiri sana ili uweze kuteua. Kwa hiyo hapa kuna kile daima hunifuata nyuma, nikifuata hunikimbia. Kwa hiyo kipi wewe angalia, kwa hivi ni kipi ambacho huwa nikitembea, nikikimbia nacho kinanikimbiza, nikisimama nacho kinasimama, lakini nikijaribu kukifukuza kinanikimbia pia, siwezi nikakikamata. Ni kipi katika mazingira yetu? Kwa hiyo utakuja kubaini hapa ni kipi. Lakini swali lingine hapa, anaoga sana lakini hatakati. Pia utauliza hapa kwamba je, hivi ni kitu gani ambacho au nani ambaye huwa akioga sana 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 lakini hawezi kukuta anakuwa msafi? Ni nani huyo? Utakuja kuangalia hapa. Lakini mwanangu akichangia na wenzake simtambui. Kwa hiyo utazimalizia hizi methali zingine kama zinavyoonekana hapa. Zinaonekana. Lakini pia pigia mstari zoezi lingine au swali lingine, pigia mstari neno ambalo ni tofauti na mengine. Kwa mfano, labda inawezekana nikataja mwalimu, mwanafunzi, darasa, ubao, mwanasheria. Kwa hiyo unaona kabisa neno mwanasheria hayaendani na hii orodha ya vitu vingine. Au nikataja pale kwa mfano alivyo mwanajeshi, askari wa barabarani, ajali barabarani, mkaa. Unaona kabisa neno mkaa hayaendani na haya maneno mengine. Kwa hapa kuna orodha sasa ya maneno mbalimbali ambayo ameyataja, lakini mengine huwa hayafanani. Kwa hiyo pia unapaswa ujaribu kuyafuatilia vizuri ili uweze kubaini. Mfano mbu, mbuzi, mbu, mbung'o, inzi, kunguni, mahindi, kunde, miwa. Inaishia hapa inzi. Maana hapo utaona kwamba mbu, mbuzi, mbung'o, inzi. Je, ni mdudu yupi hapa ambaye hafanani kwenye hii orodha? Kwa kuna wanyama wengine, kuna wanyama warukao, eti wanyama, kuna wadudu warukao. Kwa maana ukifuatilia tu vizuri ile orodha utajua bwana huyu hafanani na wengine. Kwa unapaswa ulifanye zoezi hili pia. Lakini pia swali lingine, jaza nafasi zilizoachwa wazi kutumia maneno yaliyomo kwenye kisanduku. Kwa kuna neno kama kilele, kuna neno kama kilele, kwa neno kama kilele, mshahara, kidari, yatima, semadari na mfano maneno mengine. Kwa hiyo utayafuatilia vizuri haya ili uweze kutunga kujaza nafasi zilizoachwa. Kwa mfano, chukua kwangu, chukua kwa nguvu, chukua kwa nguvu, nyakua. Maana yake sasa chukua kwa nguvu nini? Haya maneno ambayo yapo kwenye jedwali ya utatafuta moja ambayo linaendana hapo kwenye sehemu. Kwa mfano, mtoto aliyefiwa na wazazi anaitwa nani? Ni yatima au ni nani? Wewe sasa, na mfano utafuatilia mazoezi mengine. Lakini pia unaweza ukafupisha hii habari kwa maneno 70 kama unavyofahamu. Yaani kufupisha, yani unaweza ukakuta mtu anazungumza kuanzia asubuhi mpaka saa 6 mchana. Mtu akakuuliza bwana, hivi yule alikuwa anasemaje? Walau kiufupi. Kwa hata kama umesoma ile hadithi sasa utumie maneno 70 kueleza kiujumla ile hadithi inazungumzia nini. Na hapa cha kuongezea tu, ukitaka upate maneno vizuri, angalia tu mstari wa kwanza ule, hakikisha tu kwamba maneno yanakuwa 10. Kama inakuwa maneno 10 basi iwe mistari 7. Basi kwa hiyo pale ataangalia tu pale, kama mimi mwalimu naweza nikaangalia mstari wa kwanza ni maneno 10, kwenda chini mistari inabidi iwe 7. Kwa hiyo nitafanya 10 mara 7 nitapata 70, au 7 mara 10 nitapata 70. Kwa hiyo nitajua hii idadi kweli amefanyaje, amezingatia, imezingatiwa na mwanafunzi. Lakini pia hapa sema simulia ziara mbuga yoyote ya wanyama kwa kufuata mtiririko wa picha zifuatazo. Kwa hiyo hapa utasimulia mbuga yoyote unayofahamu wewe hapa kutokana na picha inavyoonekana hii. Unaona picha ya kwanza watu wanapanda kwenye basi. Picha ya kwanza wanapanda kwenye basi, picha ya pili unaona wapo ndani ya mbuga kabisa. Kwa hiyo utaeleza tu hapa kiujumla, picha ya kwanza hapa naeleza nini, hapo naweka aya yake au mstari wake. Lakini hali kadhalika hapa unaona kabisa wanashuhudia wanyama. Lakini unaona kabisa wapo na wajaribu kuwashangaa tena wanyama, na hapo unaona wanatoka ndani ya gari. Kwa hiyo sasa utasimulia au utaandika hadithi au simulizi kuhusiana na hizi picha ambazo zinaonekana hapa. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa mada yetu hii hapa, au wa wa sura yetu hii ya 8. Tutaendelea tena kipindi kijacho.